Naam, karibu sana. Hii ni Promover TV na mimi ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera yupo Eric Audax. Kwenye Promover TV tumekuwa tukikuletea shuhuda mbalimbali ambazo naamini huwa zinakubariki, lakini pia pamoja na shuhuda pia huwa tunaleta masuala mbalimbali ambayo yanahusu Injili, mahojiano na vitu vingi. Bila shaka wewe ambaye unafuatilia unafahamu kila ambacho Promover TV huwa tunakifanya, lakini kwa wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza, karibu sana. Kupitia hiki ambacho unakiona leo, kuna vitu vingi ambavyo utajifunza na kuna vingine vingi sana kupitia hapa. Karibu. Leo tupo jijini Dar es Salaam na hapa nimeweza kumpata mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, ambaye ni kijana mdogo tu lakini ana historia kubwa sana ya uimbaji wake, jinsi ambavyo alianza mpaka kufikia leo. Yako mengi ambayo tunatamani tuyafahamu kama ushuhuda. Mpaka kufikia leo ni mwimbaji ambaye watu wengi wanamfahamu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Kuna historia na kuna ushuhuda ambao kupitia Promover TV leo tutakwenda kufahamu. Tuko na Miriam Chirwa. Kwa wewe ambaye unasikiliza tu haujaangalia title, lakini kwa yule ambaye ameangalia title hapo kwa upande wa TV amekwisha fahamu tuko na nani. Lakini zaidi utakuja usikie kutoka kwake zaidi, na tutapiga naye story hapa, tusikie ushuhuda wake kwa ujumla. Tumemtembelea hadi nyumbani kwao huku Dar es Salaam maeneo fulani, atatuambia ni wapi, alafu tutaendelea kwa undani zaidi. Tutasikia kutoka upande wake, lakini pia tutasikia kutoka kwa mmoja kati ya watu ambao wamemsimamia sana tangu ameanza huduma ya uimbaji, ambaye ni babake mzazi, ni meneja wake. Atakuja pia tumsikie, utakuja kusikia mengi zaidi. Kikubwa ukae nasi tunapoanza mpaka pale tamati. Nilikwambia tuko na Miriam Chirwa, lakini sio vibaya kama atajitambulisha kwa mara nyingine ili wewe uweze kusikia kutoka kwake mwenyewe, na tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Salama, tunamshukuru Mungu tupo.
Habari za maeneo gani hapa panaitwa?
Hapa panaitwa Msingwa, lakini kabla hujafika hapa unashukia Mbezi kwa Msuguri. Ndo kuna njia au Kimara Temboni.
Kwa hiyo ni Mbezi huku, Kimara ya Mbezi ama ya ni Kinyerezi huku,
Huku ni Mbezi ya Kimara.
Mbezi ya Kimara. Okay, tumefurahi sana kuwa nawe leo kwenye kipindi chetu hapa. Tunatamani tusikie ushuhuda wako na karibu sana. Tuanze kwanza kukufahamu kwa majina yako halisi.
Asante. Naitwa Miriam Chirwa Edward Thomas Mwakionde.
Hapo kwa kumalizia tu mwisho hivyo, tumehisi kama wale watu wa Mbeya kule. Ni kweli?
Ni kweli kwetu Mbeya. Kyela lakini.
Kyela huko kwenye mchele mzuri mzuri huko. Sawa. Watu wanakufahamu kama mwimbaji wa nyimbo za Injili na tumewahi kusikia nyimbo zako tangu ukiwa mdogo. Na sasa hivi ni umekuwa binti mkubwa sasa. Tunatamani tupate angalau historia yako, tupate ushuhuda wako. Mpaka leo tunamsikia Miriam Chirwa ni mwimbaji, nyimbo zake tunazisikia. Umetoka wapi? Hebu tupate historia yako.
Mimi kwenye upande wa uimbaji nilianza nikiwa mdogo sana. Kabla sijaanza, baba alimuomba Mungu kwamba mtoto atakayezaliwa ampatie awe mwimbaji, haijalishi ni wa kike ama ni wa kiume. Kwa hiyo Mungu akajalia nikazaliwa mimi. Baada ya kuzaliwa mimi, mambo mengine yakaendelea, lakini baba yeye alikuwa kashasahau kwamba aliomba nini. Kwa hiyo nimefika mwaka na miezi 6 kwa mujibu wa maelezo yake, mimi nanukuu. Nimefika mwaka na miezi 6, kawa akinibeba tukienda kanisani, huwa na wimbo ninakalili, akinifundisha wimbo, nikisikia wimbo kanisani ninakalili, ubeti na chorus, nakuja naimba kwa lafudhi ya kitoto, hivyo hivyo nikaendelea. Ndo baba akaja akagundua kumbe huyu mtoto ni mwimbaji, lakini hakuniacha. Alikuwa akienda kwenye zoezi ananibeba mgongoni. Alikuwa anapenda kunibeba mgongoni, ananifunga kabisa na kanga. Tunaenda kwenye zoezi, anafundisha, mimi tunarudi nyumbani. Na kanisani nilikuwa napenda kukiwa kuna kwaya huwa silali, nilikuwa silali.
Kwa hiyo baba akagundua huyu mtoto kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani. Na hata wakati niko mdogo anasema kwamba nilikuwa nikilia akiimba huwa nanyamaza. Kwa hiyo ndipo huduma yangu mimi ilipoanzia. Baba akaniendeleza mpaka hapa nilipofikia.
Na ulianza kuimba, unakumbuka ilikuwa una umri gani kipindi kile? Unaanza kabisa, umeanza studio na kuanza kuimba.
Kabla ya studio nilianzia kanisani kwanza. Nimeanza kanisani nilikuwa na miaka kama sio 6 hivi. Walikuwa wanafanya kunisimamisha kwa sababu nilikuwa mdogo kweli kweli. Wananisimamisha kwenye viti, wanapanga viti vitatu vinne au speaker. Wananisimamisha naimba kwa sababu nilikuwa sioni kabisa. Kwa hiyo nikimaliza baba anakuja ananichukua, ananishusha, ananishika mkono tunaenda kukaa. Yes, nimeanzia hapo. Ila studio kurekodi, nilirekodi albamu ya majaribio nikiwa na miaka 7, ilikuwa 2005. Nimerekodi albamu ya majaribio ilikuwa na nyimbo 6. Ilikuwa inasimamiwa na alikuwa anaitwa Pastor Kuyenga yule. Baadaye niliporekodi hapo nikarekodi nyingine tena 2006. Ile albamu ya 2006 nilirekodi, ilisimamiwa na Rose Muhando. Rose Muhando ndo aliidhamini. Ilikuwa na nyimbo 10. Kwa hiyo nilirekodi ile ya kwanza tuliifuta kwanza kwa sababu ilikuwa ya majaribio na niliimba kitoto sana. Kwa hiyo hii ilivyokuja ikawa afadhali ya ile. Basi tukarekodi hiyo. Baada ya hapo ile ilifanya vizuri sana sokoni sana. Kuna wimbo mmoja kama ulikuwa unausikia ITV unasema rushwa imezidi mno. Ule wimbo ulikuwa naupenda sana Radio 1. Ni moja ya nyimbo zangu mpaka kesho. Basi baadaye kuna vitu havikwenda sawa, kwa hiyo tukaamua kuisitisha. Ilipositishwa ile ndio ikaja sasa Unitambulishe Yesu, ambayo ndani yake kulikuwa na wimbo wa Elimu ni Mwanga. Japo Elimu ni Mwanga ulirekodiwa 2007 na yenyewe album ilitoka 2011 mwezi wa 5 ile. Kwa hiyo tumerekodi Unitambulishe Yesu ikaenda mpaka leo. Sasa ndo tukaiweka kuwa volume 1. Baada ya Unitambulishe Yesu ikaja Ni Wema Wake Yesu. Ndio ni volume 2 hiyo. Ni Wema Wake Yesu na Unitambulishe hazijapishana sana, kwa sababu ile ni ya 2013. Baada ya hapo ndo nilikuwa na rekodi single tu mpaka mwaka huu ndo nimeachia album inaitwa Simama na Mungu. Toka 2013 mpaka 2022. Miaka 9 ndo nimekuja kuachia album nyingine.
Hii album ambayo umeachia kwa sasa ni ina nyimbo ngapi?
Hii ya sasa hivi ina nyimbo kama 10 hivi, 10, 12 kitu kama hicho. Lakini tuna mpango wa kuziachia nyingine ambazo zitakuwa nje ya album, ni zaidi ya nyimbo kadhaa.
Kwanza tumeenda mbali sana hapa, tunasema tuna Miriam Chirwa mwimbaji na hata hajaimba. Sasa watatushangaa, watasema huyu kweli ni mwimbaji? Kwa yule ambaye anaangalia kwa mara ya kwanza, wimbo unaopenda sana tuimbie tu kwanza, alafu tuendelee.
Kwenye albamu gani? Maana ukisema wimbo ninaoupenda, kila albamu nina kwenye Unitambulishe.
Unitambulishe. Au nichague mimi ninaopenda.
Chagua wewe unaoupenda, maana mimi unanipa mtihani.
Ni wema wake. Huu wimbo nimekuwa nikiupiga sana, nakumbuka kule Mwanza radio kwa Neema FM. Nimeupiga sana huu wimbo, nilikuwa naupenda sana huu wimbo. Tuimbie tu huo.
Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu. Ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu. Maisha yakikunyokea, usijisifu na kujigamba, si elimu, si ujuzi, si uwezo wako, ni wema wake Yesu.
Ni sawa. Kuna ule ulimba huko mdogo sana unazungumzia elimu, elimu ni mwanga.
Elimu ni mwanga ya. Huo uko kwenye albamu ya Unitambulishe.
Ile album, hebu tuimbie huo kidogo.
Tuendapo kwa kasi mpya, ari mpya na nguvu mpya, miundo mbinu ya elimu ibadilike.
Sawa, asante, asante. Wimbo huo kwa mimi kama mtangazaji, mwanahabari, ni wimbo ambao naona kama ulileta mabadiliko makubwa sana. Sasa nataka kusikia kutoka kwako, kuna shuhuda gani ambazo ulizipata kupitia wimbo huo? Baada ya kuwa unaendelea kwenye huduma, watu walikuwa wanasema nini kuhusu huo wimbo?
Kwanza kwenye huo wimbo, unajua siku zote unapofanya kitu kunakuwa kuna pande mbili. Nianze kwanza kwenye mabadiliko mazuri. Huo wimbo ulifanya kuwa inspire wazazi kuhusu watoto wao kwamba kumbe huyu kama huyu anafanya hivi, kwa nini mimi mtoto wangu nimweke ndani, au kwa nini mimi mtoto wangu asiwe jasiri? Kuna wazazi wengi, nashukuru kuna wazazi wengi walibadilika kupitia huo wimbo. Na kuna watoto wengi walipambana kusoma kupitia huo wimbo, sababu elimu ni mwanga. Lakini pia sio wote walioupokea vizuri, japo ni asilimia kubwa sana waliupokea vizuri. Yes. Kutokuupokea vizuri haimaanishi kwamba mimi ndo nitakata tamaa, hapana. Lakini ninashukuru kwa wale walioupokea vizuri na ninashukuru kwa wale walioupokea baada ya kusikia mimi nimefanya vizuri.
Sawa. Mi nataka kufahamu, ulianza kuimba ukiwa bado mdogo sana na una kipaji tangu mdogo. Kwa nini ulichagua kuimba mziki wa Injili? Kwa nini ukuamua tu kuimba kama kuna watoto wengine wameimba lakini wanaimba nyimbo za kawaida tu, sio Injili? Wewe kwa nini uliamua kuchagua kumwimbia Mungu?
Sababu ya kwanza ni ndipo nilipokulia. Sababu ya pili nimependezewa napo, maana mwenyewe unaweza kuwa umekulia hapo alafu usipendezewe hapo ulipokulia. Kwa mimi nimeridhia na kile ambacho nimezaliwa nacho, nimekiridhia. Yes.
Au baba anabana?
Hapana, baba habani. Baba habani anakuambia kabisa mimi nimeshakufundisha, ukipotea ni wewe mwenyewe, mimi nimeshanawa mikono. Kwa hiyo habani, ni wewe tu na akili yako.
Sawa, nikadhani labda anasema huku tu, huko hapana nini. Kwa hiyo kumbe ni wewe mwenyewe ulilizia ukasema yes, natakiwa kumwimbia Kristo.
Ndio.
Okay. Umempokea Kristo mwaka gani?
Mimi nimebatizwa mwaka 2010 na ilikuwa 2012 kitu kama hicho.
12. Okay, sawa. Kitu kingine ambacho nimekigundua kwa Miriam Chirwa, kwa mimi binafsi ni muonekano wako. Kwenye muonekano wako, wewe sio mtu wa kujilemba, hatuoni unavaa hereni zinapendeza hivi, afu unaweka kilemba muda wote. Kwa nini?
Mimi napenda kuwa simple na napenda kuwa natural. Unajua mimi hivi nilivyo, uhalisia wangu ndo unanipendeza zaidi kuliko nikijikoboa.
Ubadilishe kidogo, maana wakishakuwa mwimbaji hivi unataka watu waone, wakuone wa tofauti kidogo. We hapana, kwa nini?
Mimi wataniona hivi nilivyo kwa sababu hata siku nikibadilika na hata Mungu mwenyewe nahisi atashangaa. Maana hajanizoea hivyo. Sijawahi kubondi nywele, sijawahi kuweka heleni, sijawahi makeup yenyewe kwa kweli usoni kwangu ni nzito. Yaani nisikudanganye, ni nzito. Najitahidi kujifunza kupaka poda lakini inanishinda. Kwa hiyo nimejikubali tu hivi hivi.
Hivyo hivyo.
Vipodozi vyangu mimi ni nikishatumia lotion na spray hapo tu basi. Nimemaliza.
Wow, wow. Nimefurahia. Mimi hicho ndo kitu nilikipenda zaidi kutoka kwako. Na uendelee hivyo hivyo, maana inatakiwa hivyo. Unaabudu kanisa gani?
Mimi Mwadventista Msabato.
Wow, wow. Ubarikiwe sana. Sasa turejee kwenye mziki, tangu ambapo umeanza mpaka sasa, ukiona tofauti ambayo umeanza mpaka sasa kwenye hatua hizi za mziki, wewe mwenyewe binafsi kama ukijitathmini unaona kuna tofauti gani?
Tofauti, ninamshukuru Mungu anaendelea kunikuza na anaendelea kunipa watu wa kunisimamia na anaendelea kuibadilisha sauti yangu. Yes, hiyo ndo tofauti ambayo nimeiona.
Inapotea sauti nzuri kwani?
Sio kwamba anaibadilisha inapotea, yani inakuwa ukisikiliza Ni Wema Alafu ukisikiliza Simama na Mungu ni watu wawili tofauti.
Na unaona inazidi kuwa nzuri ama inapotea?
Hapana, haipotei, inazidi kukua.
Sawa sawa. Upande wa malengo yako ni yapi? Yaani kitu ambacho mpaka ukajitambua ukajua kwamba okay, mimi sasa ni mwimbaji namwimbia Mungu, lakini kuna kitu gani ambacho hasa umekilenga ama ni malengo yako makubwa katika huduma hii ya uimbaji?
Malengo yangu mimi ni kuwafanya watu wenye, yani unajua unapoimba, uimbaji unakuwa ni moja ya mahubiri.
Kabisa.
Kwa hiyo unapoimba, unatakiwa uimbe nyimbo za kutarget vitu vifuatavyo. Kwanza, unatakiwa wafariji watu na unatakiwa uwahubiri watu. Unajua haimaanishi kwamba ni perfect sana, lakini mimi lengo langu ni kuwahubiri watu na kuwafanya watu wamjue Mungu zaidi. Yeah.
Na katika kufikia hayo malengo kwa upana mkubwa na ubora zaidi, kuna vikwazo gani ambavyo unavigundua sasa?
Vikwazo vipo. Kwenye huduma ya uimbaji, mimi napenda kuimba live. Nikiimba live, muziki ndo nausikia vizuri. Kwa hiyo bado vyombo vya kuniwezesha mimi kupiga live bado havijapatikana. Yes.
Okay, vyombo vya live. Kingine?
Kamera ninayo, lakini sio ile nzuri sana ya kusema ninafanya sasa kazi inasimamishwa hapo, vinapangwa vitu vya live. Unajua ukifanya video na mziki wa live inakuwa ina matter sana. Yes. Kingine ni namna ya ufanyaji huduma. Unajua unapoenda sehemu kufanya huduma, kuna watu huwa wanachukulia simple sana. Yaani kwamba atakuja tu, unajua? Kuna ile ya kusema unaenda kufanya huduma, ni kweli mmekubaliana ni kazi ya Mungu. Hiyo haikatai. Lakini namna ya kunifikisha mimi kule ni kwenda kufanya huduma. Kuna watu wengine bado hawalionei uzito tofauti na waimbaji wengine. Kwa sababu ya mwili huu wanaona huyo bado mdogo atakuja tu, tukimwambia babake atakuja. Lakini wajua na mimi nina management ambayo inanisimamia. Na sasa hivi umri wangu niliofikia nina uwezo wa kusaini mkataba, lakini je, ni mkataba gani ninasaini? Kwa sababu ninaposaini na kuna vitu huwa ninaangalia, sitavisema. Kuna vitu huwa ninaangalia ninasaini mkataba gani, nasaini na nani. Napenda sana kufanya contact na watu, lakini ni contact ya aina gani ninaenda kuifanya ambayo hata na mimi pia itanisaidia, sio kuniharibia. Yes.
Katika hali yako na muonekano wako kwa ujumla, umesema mwenyewe ni mdogo mdogo hivi, watu wanaweza kukuchukulia poa hivi. Kuna namna yoyote ambayo ilikwisha wahi kukupatia changamoto katika huduma kupitia muonekano wako, hali yako ulionayo ikakuletea changamoto katika huduma, ama hujawahi kukutana na kikwazo kutokana na muonekano wako?
Nishawahi kukutana na kikwazo kutokana na muonekano wangu, kwa sababu kuna sehemu zingine nikienda hawani treat kama mwimbaji, wanani treat kama mtoto, yani sijui nisemeje, yani kama dharau fulani hivi. Nishawahi kukutana na hizo changamoto. Na nikikutana nazo mimi naangalia tu ni daraja, si unajua? Kwa kushindwa sio kushinda, isipokuwa kushindwa ni kusogea.
Wow.
Kushindwa sio kushindwa, kushindwa ni kushinda na ni kusogea. Kwa hiyo mimi ninapokutana na hayo yananifundisha, nasogea mbele.
Amina, amina. Upande wa elimu sasa hivi tunasema upo hatua gani?
Kwa upande wa elimu sasa hivi nimemaliza training ya habari, nilikuwa nafanyiwa na BBC pale. Kwa hiyo sasa hivi Mungu akipenda nikipata kazi kokote ya journalism nafanya.
Wow, kumbe niko na mwanahabari hapa. Nilikuwa sijajua hili. Hongera sana. Umechagua sehemu nzuri. Kwa nini umependa kuwa mwanahabari?
Kwa sababu habari ni sehemu ya kusema na jamii.
Basi. Haiwezekani. Eh? Ni nani alikuhamasisha ama kukuvutia kutamani kuingia kwenye masuala ya habari?
Hakuna aliyenihamasisha isipokuwa role model wangu ni dada mmoja anaitwa Samira Suleiman, alikuwa anafanya kazi UFM. Huyo ndo nilimpenda tu alivyo, career yake, huyo ndo role model wangu mimi.
Oh, sawa. Kwa kuwa ni mtangazaji hapa atatufungia kipindi leo. Wakati tunamaliza hapa, Atafunga kipindi kwa uzuri kabisa uweze kujua kwamba huyo ni mtangazaji mmoja matata kweli kweli ambaye anakuja. Kwa hiyo ndo malengo makubwa unataka kufanya masuala ya utangazaji, si ndio?
Ndio.
TV, radio, unatamani wapi zaidi?
Kote TV na redio, isipokuwa mimi nimebase zaidi kwenye utangazaji na kwenye uandishi hapana, sijabase sana kwenye uandishi. Labda inategemea ni uandishi wa nini. Kwa mfano uandishi labda wa story hizi, unaandika story, lakini kwenye masuala ya kuandika pia pananiwia ugumu kwa sababu hakuna kwenye redio zetu nyingi hakuna watu ambao wamesoma zile braille, ndo maandishi ninayotumia. Isingekuwa hivyo ningesema hata kwenye magazeti pia ninaweza kuchapa. Yes, pananiwia ugumu hapo tu, uoni wangu ni wa shida kidogo kwenye laptop, kwa hapo ndo pananisumbua.
Okay. Ni sawa, ni sawa. Na kwa hiyo ni upata kozi ama umemaliza chuo?
Nilipata kozi pale.
Ni kozi. Okay. Sawa. Kwenye masuala ya uimbaji mpaka sasa ambapo umefikia hapa, kuna watu gani ambao wamekuwa ni kama role model ama tunasema ni watu ambao wamekuwa msingi mkubwa sana kwako katika kufikia hapa kwa upande wa waimbaji kwanza tukianza?
Waimbaji mimi nawapenda waimbaji wote kwa kweli. Lakini kwenye wote kuna kuwa na ile wanasema machaguo eh?
Yeah, kabisa.
Ambwene Mwasongwe nampenda kwa sababu kiukweli Ambwene Mwasongwe anaimba nyimbo zenye ushuhuda. Kwa mfano ule wa siku moja nilipigiwa simu, ule wimbo umekaa kiushuhuda zaidi na unasogeza watu wajue namna ya upendo wa kweli ulivyo. Yes, mwingine Upendo Nkone. Upendo Nkone nampenda kwa sababu kwanza nyimbo zake kuna muda huwa zinaumiza kweli, zinaliza, na kuna muda anaimba nyimbo fulani za yani kama vile ni sijui nisemeje, lakini zinaleta ujumbe. Kwa mfano huu alotoa juzi unaitwa Eleweka. Ule wimbo hata mimi nimeuelewa, nitajitahidi kueleweka.
Ueleweke uko wapi? Sio hatujui uko wapi.
Ule waeleweka. Kwa hiyo mwingine Rose. Rose nampenda. Rose si kwamba nampenda kwa sababu amenisimamia, ila nampenda Rose. Nimeanza kumpenda Rose kabla sijamfahamu. Toka ametoa ile albamu yake ya Nakuuliza Shetani ya kipindi hicho. Yes, ninao waimbaji wengi. Wengi sana ninawapenda na ninakubali sana kazi zao. Na muda mwingi nimekuwa ni wa kusikiliza kazi za watu kuliko za kwangu.
Sawa sawa. Na hao mliowataja hawa, kazi vipi kwa upande wa kufanya nao kazi? Umewahi kutaka kutamani kufanya nayo kazi ama tayari zipo zimeandaliwa hatujui?
Kwa kweli hatujawahi kufanya kazi, ila natamani kufanya nao kazi. Ya, mfano Rose natamani kufanya naye kazi, na wimbo ambao natamani kufanya naye Rose ni natamani tufanye remix ya Ni Wema.
Oh, ni sawa sawa. Na management umeshaambia sasa, management wanafahamu hili?
Management inafahamu, yes.
Okay. Na hawa wengine Nkone na Ambwene.
Na Ambwene. Yes, natamani kufanya nao kazi, ila sijajua tutafanya wimbo gani. Mungu atakaoongoza ndio huo huo tutafanya.
Sawa, basi wanatazama, najua hapa wanafuatilia Promover TV. Miriam Chirwa anatamani sana kufanya kazi na Ambwene Mwasongwe, lakini pia Upendo Nkone. Mtafute management basi tusikie vitu vizuri kutoka kwenu. Tunaamini hii collaboration itakuwa nzuri zaidi. Nikupatie nafasi hii wakati tunaelekea mwisho hapa. Kuna kitu gani ambacho unatamani kumwambia yule ambaye ni mwimbaji? Ehe, anamwimbia Kristo, anaimba gospel, lakini anaona kama hatoki, hafanyi vizuri, anajaribu lakini mambo yanakuwa magumu. Unaweza ukamwambia nini?
Asikate tamaa, amwombe Mungu. Haimaanishi kwamba ukiomba siku moja Mungu anasikia. Hamna, Mungu unaweza ukaomba afu mbingu zimenyamaza kimya zinakutazama kwanza. Kwa hiyo amuombe Mungu amsaidie, lakini pia Ninaongea kwa sisi waimbaji wote. Ukitaka kuendelea kuwa mzuri zaidi, usiwe na dharau. Hicho ni kitu ambacho kinafelisha mpaka leo. Unakuta mtu mwingine anashuka viwango kwa sababu ya dharau. Dharau unakuwa, yani unajiona mimi hapa hakuna, yani bila mimi hakuna. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Mungu hakimpendezi. Tukijishusha kwa kila mtu. Unakuta sehemu nyingine unaenda kufanya huduma ni tofauti na mazingira yako. Jitahidi kwa sababu unajua umetaka uimbaji, kwa hiyo jitahidi kupambana na vile ambavyo unaenda. Umekuta sehemu, upambane nao hivyo hivyo. Vumilia.
Amina.
Lakini pia naomba niwaambie wazazi kwamba mnatakiwa mfundishe watoto wenu, kwa sababu dunia sasa hivi imeharibika sana. Mzazi anatakiwa umfundishe mtoto kulingana na umri wake, kile ambacho kinaendana na umri wake anatakiwa akijue bila kufichwa. Lakini pia kingine, kauli mbiu inasema linda mtoto dhidi ya ukatili. Wazazi, lindeni watoto wenu dhidi ya ukatili.
Yes, tukiwa bado tunaelekea mwisho wa mahojiano yetu hapa, wakati huu niko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye atajitambulisha jina, lakini kama umefuatilia tangu mwanzo nilikwambia kwamba baadaye tutazungumza na mzazi wa Miriam tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwake, pamoja na ambayo pengine wewe huyafahamu. Karibu, niko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima, mnaendeleaje hapa kwa ujumla?
Nzuri kabisa, sisi tunaendelea vizuri. Naam,
Tumefurahi kutukaribisha hapa na kutupatia nafasi ya kufanya mazungumzo nanyi katika siku ya leo.
na mimi nawashukuru sana kwa niaba ya familia, nawashukuru sana Promover TV kwa ajili ya kututembelea. Safari ndefu kutoka Mwanza kufika hapa.
Yeah.
Ya masafa yote mliotembea, basi Mungu aendelee kuwalinda. Nashukuru sana pia kwa kupenda kile ambacho kimetoka kwenye familia yetu kupitia kwa Miriam.
Amina, amina.
Karibuni sana.
Sawa, hebu jitambulishe majina yako kwa yule ambaye anakutazama na kukusikia kwa mara ya kwanza.
Naitwa Edward Thomas Mwakionde. Wengine wanauliza Mwakionde imekujaje, mbona Chirwa? Chirwa ilikuwa jina la mamangu mzazi. Leo yule anaitwa Miriam Chirwa. Kwa hiyo kwa sababu watu wamekuwa wakilitenga tenga, basi tukaliacha ikawa hivyo, lakini kwa Miriam Chirwa Thomas
Kwa hiyo kumbe Miriam Chirwa ni jina moja lime.
ni jina moja kama Mary Joyce.
Hiyo pia mimi nilikuwa sifahamu.
Ndio ufahamu sasa. Kama vile wengine watakavyofahamu sasa. Naam.
Okay, maana mimi nilikuwa najiuliza hii Chirwa inatoka wapi tena hapa hatujasikia.
Ndio maana ukikuta hata kwenye simu yangu, kwenye vitabu vyake nimeandika Miriam Chirwa Edward Mwakionde.
Aha.
Kwa hiyo inakuwa Miriam Chirwa ni jina moja. Kwa hiyo kwa sababu ni jina ambalo lilikuwa la mamangu mzazi. Kwa hiyo likaunganishwa akapewa yeye, unajua ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Yeah.
Sawa, hebu kama mzazi tupatie historia kidogo ya mtoto Miriam Chirwa mpaka leo tunamwona ni mwimbaji. Hebu tupatie historia yake mpaka ukaja ukatambua ni mwimbaji mpaka leo anaendelea. Tunataka tupate historia
Yeah, Miriam Chirwa
ya Miriam.
alizaliwa premature, ambayo tunasema njiti. Na alipozaliwa akaonekana na cataract ambayo nimesema ni mtoto wa jicho. Baada ya kipindi cha kuwa ni mtoto mdogo bado kuna changamoto nyingi ambazo zilipita. Unajua mara nyingi kwenye familia zetu ikionekana mtoto amezaliwa ana ulemavu, kuna mambo mengi yanatokea, maneno mengi yanatokea. Yeah, kwa hiyo hayo mimi kwangu yalikuwa yananipa nguvu ya kusonga, kujua kwamba sio bure au watu wanakisemea hiki kitu ni kwa sababu gani. Nikajua kwamba kuna kitu. Kwa sababu ninakumbuka wakati naenda kwenye mkutano, mke wangu aliniambia kwamba mimi ni mjamzito. Nikamwambia basi ngoja tuombe. Kwa hiyo nilitamani Mungu ahamishe kile ambacho kilitakiwa kifanyike kwangu kitimilike kwa mtoto atakayezaliwa. Ndio ombi nilokuwa nimeomba. Sikujua kama ni wa kike au wa kiume. Mradi tu mtoto atakayezaliwa basi achukue kile ambacho yani atimilize kile ambacho kilitakiwa kufanyika kwangu. Kwa sababu baba alitaka kunipeleka muziki, sio shule ya muziki. Baba alikuwa mwanamuziki mzuri sana. Sasa baadaye akaugua, akafariki. Sasa ile pesa ambayo tulikuwa tumetenga imetengwa kwa ajili ya yeye kwa ajili ya mimi kwenda shule, ndio iliyotumika kumuuguza, hatimaye akafa. Sasa nikasema isiishie hapo, nataka kuendelea. Kwa hiyo alipokuja kuzaliwa amekaa mwaka na miezi 6 tunatoka kanisani, ndipo walipoanza kuonekana Kwamba kumbe kuna kitu ndani. Amekuja na mtoto mdogo lakini anaimba ubeto wa kwanza na chorus. Wimbo mmoja ambao unasema Mungu anajali.
Mwaka tu na miezi 6.
Yeah. Inaonekana ni mtoto mdogo lakini anavyoimba unaona kabisa kwamba kuna kitu cha ziada. Kwa hiyo baada ya pale nikasema simfundishi, hivyo hivyo alivyojifunza kule tuendelee. Kwa hiyo nikaanza kumbeba mgongoni na kanga yangu. Watu wakisema huyu Jamali Mbwata huyu sio namna gani, nikasema hamjui. Kwa hiyo makusudi nilikuwa nayo mimi, nikijua ile makusudi niliyoomba, kwa hiyo nikawa nasonga mbele kwamba lazima lifikie lile, sijui litafikiaje. Kwa kila nikienda kufundisha niko naye mgongoni, kila nikienda kwenye kwaya ni naye. Kwa baadaye akiwa na miaka 4 ndio mama yake akaanza kumfundisha sasa nyimbo za mapambio. Anamsikiza mbele, anaimba mbele za watu. Alipokuwa na miaka 5 kufika mwaka wa 6, kuna wimbo ambao nilikuwa nauimba. Nikatafakari habari ya Miriam alivyozaliwa, nikatafakari mdogo wake aliyezaliwa na tatizo la Kiingereza unaita brain palsy, kwa Kiswahili tunasema utindio wa ubongo. Na imepelekea kuwa na tatizo la viungo pia kuwa dhaifu. Sasa hii kitu ikawa imenisononesha kidogo. Kwa kuna wimbo ambao nilikuwa naimba mwenyewe, tangu nizaliwe. No, sio huo, ni ambao nilifundisha Miriam kama ushuhuda. Ambao unasema mseme Yesu. Lakini unasema tangu dunia iumbwe mambo yote yalikuwa mazuri. Lakini nikisoma pia naambiwa kwa habari ya mazuri ambayo yalikuwepo huko nyuma. Sasa yako wapi hayo mema yaliyokuwepo hapo mwanzo? Ninalilia mema yale ya mwanzo. Hii wimbo wakati ninauimba, Miriam akawa anapita huku napiga kinanda, anapita anapita. Ilipofika Jumamosi tulikuwa na mkutano, akasema baba, naomba kuimba huu wimbo wako. Nikamwambia wimbo wangu hujui. Akasema naujua wote, naujua vizuri.
Na hujawahi kumfundisha.
Sio kumfundisha hapo akiwa na miaka 5. Nikamwambia njoo hapa. Nikapiga kinanda, nilipopiga intro aka mlemle ameingia. Nikasema basi nanyosha mikono. Ngoja aendelee. Ndio nikaanza akawimba hapo vizuri. Basi Mungu akawa amenionyesha kwamba okay, kumbe kile kitu sasa ndio kimekaa, endelea nacho. Basi nikasema kwa sababu yeye ndiye anayemwagia mvua, ngoja mimi nipalilie. Ndio nikaenda na Miriam 2007 tulikutana na Rose Muhando. Mahali tuenda kuimba, kuna mchungaji mmoja alitualika. Tumefika wakati napiga kinanda umeme ukakatika. Miriam bado anaendelea kuimba. Mic iko on lakini mziki umekata. Mziki ulipokuja kuibuka yuko mlemle. Hakupoteza tempo, hakupoteza key. Rose akashtuka. Niliheshimu sana sikio lake pia. Rose Muhando alishtuka, aliposhtuka akasema no, hii kitu nyingine. Pale pale akatoa tamko, huyu nampeleka studio akarekodi. Tukaenda recording kwa Maron Rinje, tukarekodi nyimbo 10. Na hizo nyimbo tulikuwa na nyimbo 3 tu mwanzoni. Kwa hiyo nyimbo zote tulikuwa tunazitunga tukiwa kwenye daladala, tunaenda studio ndio tunaandaa nyimbo. Nafika kule anawimba, tunarudi hivyo. Kwa hiyo ikawa hivyo mpaka amefikia hatua sasa ya kwamba anaweza akasimama vizuri. Na nikawa nimemfungulia pia njia, kwa sababu wakati namfundisha ninamwacha yeye hapa, unasemaje hapa, nadhani neno liweje. Mimi nikawa na mawazo ya kumwandaa kuwa mtunzi. Kwa sasa hivi Miriam ni mtunzi mzuri pia. Yeah. Kuna wimbo ambao ameutunga, unasema Mungu niangazie. Wakati tumealikwa kwenda Mombasa, tunarudi akaniambia baba nisaidie wimbo, nikamwambia sikusaidii, maliza mwenyewe. Yaani hapo mimi sigusi, na nikawa mkali. Lengo langu ni kwamba akili yake iwepo pale. Nikiusikiliza mara nyingi ule wimbo ninajua huu wimbo Miriam ni mtunzi mzuri. Baada ya hapo amekuwa akifundisha pia wa kwaya za watoto. Kwa hiyo ni mwalimu pia anafundisha. Naam.
Sawa. Kuna moja kati ya changamoto kubwa sana kwa wazazi ama jamii tulionayo, wengi wakizaliwa mtoto kama Miriam ni vigumu sana kuja kumpatia hata nafasi ya kwenda shule, kusoma na mpaka kufahamu hata kipaji chake. Kwa upande wako wewe, hili unaweza ukazungumzaje kwa wale ambao wanapata watoto ambao yamkini wana ulemavu wowote na wanawaficha ama wanazuia ndoto zao? Hebu wapatie neno moja, natamani kusikia kutoka kwako kupitia kwa Miriam.
Okay, asante sana. Siwezi kujisifu kwa hilo. Ni Mungu tu alinionyesha mwanga kujua kwamba hiki ni changu nikipokee. Na neno ambalo naweza nikamwambia mtazamaji, Mzazi kwamba mtoto wako mwenye ulemavu mpokee kama wa kwako, ujue ni wa kwako, ni damu yako. Ya changamoto sio kwa mzazi. Wazazi wengi wanaficha watoto wao, si kwamba eti wazazi ndio sababu. Jamii imeleta changamoto kwa wazazi ambao wanapatikana na hawa watoto. Kunakuwa na masimango, kuwasema wanalaana, wamelaaniwa hawa, wanaona kuna dhambi walifanya au kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Sasa yale maneno yanawafanya watu kujiona inferior, wanaona kwamba sisi hatufai kwenye jamii. Kwa hiyo jamaa kufanya, ndio maana unakuta wakati mwingine wazazi wengine mtoto akizaliwa kama hivyo wanafanya jitihada zozote zile mtoto amnyongelea mbali ili tu isiwe jambo kwa jamii. Hili lote ni jamii ndio imesababisha. Ili ujue kwamba ni jamii, kuna mwaka mimi ni mmoja wa wadau wanaotetea haki za watoto wenye ulemavu. Kuna mwaka ambapo tulipewa case study na mkurugenzi wetu ambaye alikuwa mkurugenzi wa ICD, alikuwa anaitwa Mzee Kaganzi. Yaani watu wengi walioko mnaowakuta madarajani wanaomba ni mtu mwenye ulemavu. Ile sababu jamii ndio imesababisha. Alafu na matusi wanayotukana ni kama ngao yao. Hawakuzaliwa vile. Ulemavu haumfanyi mtu kuwa na matusi. Lakini jamii imetengeneza mazingira ya kumfanya yule mwenye ulemavu ajione kwamba sasa ninaishije. Kwa sababu ingekuwa tunapendana, tunajua huyu mtu ana changamoto hii, ngoja mimi nimshikie mkono, ngoja nifanye hivi. Kumshika mkono sio lazima tumpe pesa. Ule upendo unaomuonyesha na kujali kwamba ule ulemavu alionao ni ulemavu tu, isipokuwa tuko sawa na mimi. Umeona? Ile kitu ingekuwa imewasaidia watu wengi wenye ulemavu kujiona na wenyewe ni Watanzania, na wenyewe ni binadamu, na wenyewe wanatambulika kwenye jamii. Ili ujue hilo, watu wengi wenye ulemavu, mimi watoto wangu wawili, mmoja yule na tatizo la viungo, Obadia ana akili sana. Obadia hawezi kuongea vizuri, lakini ana sikio. Miriam akiimba vibaya, anamwambia dada, pale naona umekosea, ukupanda vizuri au kushuka vizuri. Anaweza akashindwa kueleza, lakini akizungumza tu unajua kuna kitu ambacho amepata. Kwa hiyo unampa nafasi, unadhani pale angefanyaje? Anazungumza, na ni mtu mmoja ambaye anapenda kumtia moyo dada yake kwa kile anachokifanya. Na hii imetokea kwa sababu gani? Anaona mimi namwambia wewe sio mlemavu, wewe uko kamili. Tatizo tu ni kwamba una changamoto ya viungo vyako na vitu vingine. Huo ni udhaifu tu ambao umekuja. Wewe sio mlemavu. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba mimi sichukuliwi kama mlemavu, nachukuliwa kama watu wengine. Kwa mfano tu, siku moja nimeenda dukani nikaenda kununua viatu vyangu. Nikamnunulia mtoto wangu ambaye hatembei kiatu ambacho hawezi kutembea nacho chini, lakini tunambeba, ila lazima avae kwa sababu ni haki yake. Mzazi mmoja akasema, kiatu gani kile unamnunulia mtoto mwenyewe mwenye ulemavu, atatembea nacho wapi? Ataenda kuonekana nacho wapi? Lile neno nilicheka. Mwisho nikamwambia huyu ana haki kuliko, yani na sawa sawa kama mwanao. Kwa sababu kile ninachokipata mimi nilikuwa napenda sana kushona vizibao. Suruali na kizibao chake lazima mwanangu naye ashone. Ili nisitengeneze mazingira ya kumfanya aone kwamba wanaopaswa kuvaa hivyo, kula hivyo, kufanya hivyo, kutembea, kuona sehemu, ina maana ni watu ambao hawana ulemavu. Hiyo ndio mentality au ni mawazo ambayo wanayo jamii kwa kiasi kikubwa, ndio imesababisha sana wazazi kuficha watoto wao. Mimi namshukuru Mungu aliniponipa wazo, kwa sababu hii kitu mimi ni mwanasanaa. Nilitumia sanaa yangu kupenyeza hivi vitu ili watu wasione maajabu. Nilifanyaje? Wakati naishi Makongo Juu, nilikuwa nabeba Obadia wangu mgongoni na kikapu changu. Nenda kwa watu, nasema kwa wana, nenda kwa jamii pale, kwa jamaa tunapiga story, wenyewe wakaanza kuliona pia la kawaida, kwa sababu mimi nimelikubali. Kwa hiyo mzazi asipokubali, hata kama watu wamesema, watu nao hawatalikubali. Kwa hiyo jambo la kufanya mzazi mwenye mtoto akubali kwamba okay, mtoto wangu huyu yuko hivi, nisipolisema hii kitu nitakuwa sina fadhila. Kuna jamaa mmoja anaitwa Robert Zembazemba, ni mwalimu wangu, alikuwa mwalimu wangu mkuu na alikuwa mkurugenzi. Huyu jamaa alinipa ngumi za uso. Nilimwendea tukawa tunaongea habari ya shule, habari ya elimu yangu, akanipenda akasema wewe ni mwalimu mzuri sana, kwa nataka uje kati ya walimu wangu hapa. Nilikuwa nimeapply pale Sinza. Akaniambia tatizo lako ni moja, utakonda na utakufa na hutabadilisha chochote. Ukubaliane na hii hali kwamba imeshakuja kwako. Kwa hiyo kama imekuja kwangu, sasa ni nini nifanye?
Ndio hicho ambacho wazazi tunatakiwa kufanya tunapopata changamoto za watoto wenye ulemavu, kwamba sawa, mtoto amezaliwa na hivi, sasa mimi nifanye nini? Kwa sababu mimi hata kama nikilia siwezi kurudisha macho ya Miri. Siwezi kufanya mwili wa Miriam ukae mkubwa kama watoto ambao walizaliwa nao mwaka mmoja. Siwezi kumbadilisha Obadia awe sawa sawa na watoto wengine. Hiyo ni kazi ya Mungu peke yake. Kwa kama Mungu ameruhusu waje kwako, ana sababu. Kwa hiyo ukikubali ndipo Mungu anapokuonyesha sasa, kwa sababu umekubali, nimeruhusu tu mtoto aje kwako hivyo kwa hali hiyo. Sasa mimi nakupa kazi ya kufanya. Kwa mimi Mungu alinipa kazi ya kufanya. Kila asubuhi nilikuwa nafundisha watoto wangu neno asubuhi, tunafika tunakalishana, kwa sababu ndio nilipojifunza tena kwamba aha, kumbe mtoto kumfundisha vizuri ni asubuhi akiamka, kabla virus hazijaharibu kichwa. Kwa haya mambo mimi nimefaulu kwa kiasi hicho. Kuna changamoto kubwa sana kuishi na mtoto mwenye ulemavu, kubwa sana. Na mama akifika kwenye TV anazungumza, ninamuelewa kwa sababu naogelea kwenye bwawa hilo hilo. Kuna changamoto kubwa sana. Issue tukubali na jamii nayo ikubali kwamba okay, pale kuna mtoto mwenye ulemavu, tumsaidie mwenzetu kumtia moyo, kwa sababu mkini watu roho zetu ziko tofauti, namna ya kulipokea jambo na kwenda nalo. Naam.
Sawa. Tukirejea kwenye upande wa Miriam na kipaji chake kwa ujumla mpaka sasa alipofikia,
Ndio.
yeye pamoja na malengo yake kwa ujumla, pamoja na wewe kitu ambacho ulikuwa unasema unatamani ukihamishie kwake, unavyoangalia unaona maendeleo yakoje tangu ambapo umeanza hadi sasa, mabadiliko ambayo yapo ni hatua zinapiga kwa kwenda mbele zaidi, ama unaona kuna changamoto zinakuwa ni nyingi zaidi?
Hapana. Mwanzoni wakati nimeanza njia ilikuwa nyepesi kidogo, lakini kulikuwa kuna ugumu na nini yalikuwepo kwa sababu nimeanza. Nilipokuja kuweka kusudi, hapo ndipo changamoto zilipoanza. Kwa sababu kusudi ni neno la Mungu lihubiriwe kupitia kwa nani? Kwa huyu ambaye anaonekana ana ulemavu. Unaona, hapo ndipo changamoto zilipoanza. Na changamoto nyingine kubwa sana ni kwamba Miriam akialikwa mahali, anaweza kaalikwa mahali, lakini ile thamani ya kwamba mtumishi amefika kama waimbaji wengine ambao pia ukiangalia inawezekana kiumri Miriam ni mkubwa, wanapewa kipaumbele cha kuthaminiwa zaidi kuliko Miriam wakati mwingine. Kwa mimi nikasema okay, ngoja liendelee kuwa hivi, maana yumkini kuna jambo kubwa ambalo Mungu ananipima nalo. Kwa changamoto imekuwa kubwa sana kwamba hapa katikati pote ni kipindi kirefu Miriam amekuwa hajasikika sana baada ya unitambulisha Yesu. Akaja akaimba ni wema wake Yesu. Kuna kipindi hapa kimekaa miaka tu kadhaa. Ni kwa sababu nilitaka afikie hatua ajielewe. Na kujielewa lazima akae darasani asome. Kwa hiyo alipokuwa anasoma, hapo ndipo palipokuwa na hiyo Miriam atakiwa ajulikane, Miriam atakiwa kufanyaje, lakini mimi nikasema no, wakati utafika Miriam atafanya, kwa sababu alifika madarasa ya juu ambayo anatakiwa usikivu na umakini uwepo mkubwa zaidi. Wengine labda wanaulizaga kwamba mbona Miriam hatujaona maendeleo yake sio nini? Maendeleo tuliyaacha kwa Mungu kwanza, kwamba kwa sababu anatakiwa kusoma, hayo ndio maendeleo ya kwanza. Amesomeshwa na BBC, hiyo ni maendeleo hayo. Wamemuonaje? Ni kutokea vipaji vyake hivyo hivyo. Naam. Na maendeleo mengine nimeona kwa wazazi wengine ambao walikuwa wanawaza kwamba watafanyaje na watoto wao, lakini kupitia kwa Miriam walini contact, tukapana mawasiliano, nikamwambia shule iko mahali fulani, unaweza mkaenda pale, wakawapeleka watoto wa shule. Ndio.
Kwenye upande wa mafanikio unaweza ukazungumziaje mafanikio ambayo umeyapata, Miriam ameyapata kwa ujumla katika swala la muziki mpaka sasa, unaweza ukaelezea vipi?
Wengi wakizungumzia mafanikio wanaangalia pesa. Mimi naangalia kwanza kukua kiroho, kwa sababu kutumika kwake alikotumika, amekuwa ni mtu ambaye anajielewa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mafanikio mengine, Miriam amewahi kuwakilisha watoto wa Tanzania Ethiopia. Aliwahi kwenda kuwakilisha watoto wa shule yao India. Amewahi kwenda kuwakilisha watoto wa kanisa Kenya. Kwa hiyo haya yote kwangu mimi ni mafanikio, kwa sababu kote huko ina maana ametengeneza network. Yeah, hayo ndio ambayo nasema. Kwa hiyo hata kumpata mtu ambaye sasa hivi anasema anasimama na sisi kama familia, hasimami tu kama manager, yani imekuwa kama ni familia yetu, ni kwa sababu ya mziki huo. Na mafanikio mengine ni kuwafanya watoto wengine waelewe kwamba disability is not inability. Hii kitu huwa mimi kinanipaga faraja sana. Hakuna faraja ambayo mimi naweza kama naona kile ninachokifanya kinafanya familia fulani kubadilisha mtazamo.
na kumtazama Mungu zaidi kuliko mwanzo. Ndio.
Sawa sawa. Na katika kufikia hayo mafanikio najua pia kuna gharama.
Ndio.
Kuna gharama
Zinatumika.
zinatumika sana gharama hapo mpaka kufikia hivyo.
Ndio.
Wewe kama familia, kama management ya Miriam Chirwa, ni maeneo gani ambayo unahisi kuna mahali yanashindwa, yanakuwa kikwazo kuweza kufikia mafanikio yake makubwa zaidi?
Okay, ukija kwenye utengenezaji wa kazi kunakuwa na changamoto moja. Kwa mfano mtu anaweza akaja akakwambia kwamba mimi naomba kumpa Miriam ofa. Inakuwa wakati mwingine ni ofa ya kejeli. Hayo maeneo nikiyafikiria huwa yananiumiza sana. Na wakati mwingine anaweza akakwambia kwamba mimi nitasimama na Miriam hivi. Huyu ninayemzungumzia hapa anayesimama na Miriam ambaye yuko huko, anaitwa Dennis Mlonda, yupo Timothy Mlonda na familia yake. Hawa hatujawahi kuonana. Mdogo wake tu ndio tuliona naye ambapo alienda kuoa. Lakini hao wengine hatujawahi kuonana. Lakini wale ambao tunaonana kila wakati, mtu anaweza akaja lakini kwa njia moja anataka amtumie Miriam kwa ajili ya mafanikio yake. Kwa hiyo ndio maana nilikasema asome kwanza awe na akili, ili hata kama akifanya contract na mtu anaelewa ni nini anafanya. Umeona? Kwa hiyo maeneo ambayo yanayosumbua ni namna gani tuna produce kazi za Miriam kwenda. Tuna hazina nyingi sana za nyimbo. Tuna maeneo mengi sana ya kugusa swala la watoto, watoto wakatili, watoto wenye ulemavu, watoto wenye mazingira magumu. Kuna sehemu ambazo Miriam akisimama akizungumza, amewahi kwenda mashuleni kusimama kama modo, kuwa inspire wanafunzi wenzie. Ile kitu mimi ilinitia moyo sana. Sasa hizo zote anazofanya, kunahitajika mahali ifikie sasa aweze kuondoka sehemu kwenda sehemu bila usumbufu. Ili afanikishe ni kazi yake kumpeleka mahali. Itampelekaje mahali? Inatakiwa tupeleke kazi zake YouTube mara kwa mara. Kupeleka kazi zake YouTube mara kwa mara kunahitaji pesa. Kwa mfano kama vifaa vingekuwepo, utasema sasa mimi nina wafadhili hivi. Mwambie kila wimbo ingekuwa nadondosha wimbo YouTube. Kwa sababu hapa nilipo mimi nimeingia shule kwa ajili ya Miriam. Nimejifunza muziki kwa ajili yake, nikaendeleza, alafu nikaingia kwenye production. Kwa nafanya video si kwa sababu nyingine, nilifanya ili nione mtoto wangu anaweza kasogeaje. Ndio.
Kwa hiyo unataka kusema Miriam hana wafadhili ama wadhamini wowote wanaosimamia kazi yake?
Ni mimi peke yangu. Yeah, mwanzoni nilikuwa nakwepa kwa sababu nilikuwa nataka nielewe industry vizuri na mtoto aelewe. Unajua unapoingia mtoto ni mdogo, unaweza kumwekeza sana mtoto kwa kuelewa pesa kuliko kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namtrain ili akija kusimama mwenyewe aweze kuhandle kila kitu vizuri. Hapa alipofika najua ana mawazo, mnaweza mkajadili, hapana, hapo twende hivi, twende hivi. Hata na mimi simchukulie kama mdogo, simchukulie kama mtoto, hata kama ni mzazi wake. Namchukulia kama rafiki, kama ni huduma, yeye ni mhudumu, yeye ni mtumishi, lazima niongee naye kitumishi ili aelewe jambo tunaendaje kutumika. Naam.
Yule ambaye anatamani kufanya sasa kazi na Miriam, anataka kudhamini ama kufadhili kwa namna yoyote, afanye nini? Kuna njia gani anazotakiwa kuzingatia mpaka kukufikia, na azingatie nini kabla hata ya kuja?
Okay, azingatie kwamba Miriam ni mtumishi. Miriam pia ni balozi wa jamii. Kwa sababu watu wanamtazama, kuna vitu ambavyo wanajifunza kwake. Kwa hivi vitu viwili vitoshe mtu kumjaa kuona kwamba okay, kama ni mtumishi kuna vigezo vipi? Kama ni balozi wa jamii ina maana kuna maadili ambayo lazima Miriam asiondoke kwayo. Sawa. Kwa hiyo kama mtu anataka kufanya kazi na sisi, anataka kufanya kazi na Miriam contract, asiogope kwa sababu sasa hivi Miriam anajua kuongea. Wanaweza wakaongea, mimi nitakuwepo, tutashauriana tuone mambo yatakwendaje. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, ni kupiga tu simu, tunakaa chini, tunaongea ili kazi isonge mbele. Ndio.
Sawa. Kuna mahitaji ambayo aliweza kuyaeleza, na wewe umeyagusia kidogo. Nilikuwa natamani uweze kukueleza pia kwa wakati huu, wakati tunafika tamati hapa. Ni vitu gani hivyo ambavyo vinahitajika na vinatakiwa vitafanya kazi gani hasa? Amezungumzia kamera, amezungumzia vitu mbalimbali. Sasa wewe ukiwa kama msimamizi wake, unaweza ukavieleza kwa undani hivi vitu vinafanya kazi gani na mtu anaweza akasapoti vipi?
Okay, Miriam amemsikia akisema kwamba yeye ni mtangazaji. Amesoma hapo.
Yeah.
Vifaa vikipatikana, Mtu amefadhili hao akasema tufanye kazi pamoja, inamaanisha lazima tuanze kuibua matatizo. Pamoja na Injili, Yesu alikuwa anapita anagundua matatizo anawasaidia. Kwa lazima tugundue matatizo. Wapo watoto wengi wenye ulemavu ambao wazazi wao hawana A na B. Lazima tuingie huko, tuvumbue vile mtu awe wazi, awe sehemu ambayo watu wanaweza kumfikia na kumsaidia. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, kuna watoto ambao wana vipaji, wanahitaji, wanatamani sana, wanawakemea wazazi wanaosema wewe huwezi ukafanya kitu kama Mili, wanatengeneza chuki. Kuna watoto ambao wanatamani kufanya kitu kama Mili. Nashukuru Miriam anawaambia sitamani ufanye kitu kama mimi, natamani ufanye kitu zaidi yangu, ili ukitaka kwenda vizuri. Kwa hiyo natamani watoto kama hivyo wanapatikana na kuwasaidia, kwa sababu kwa mfano kama ikitengenezwa academy ya watoto, labda mtu ana wazo lakini nikalifumua hapa kwamba akatengeneza academy kwa ajili ya vile vipaji. Kuna vipaji vya watu ambao watoto, wazazi ambao hawana uwezo wowote, hajui aanzie wapi aishie wapi. Hao wote ni wa kuwasaidia. Wanawasaidiaje? Mimi anaweza kusema kama role model wao, afu akasema kama kipaza sauti chake. Ndio maana mwanzo alitaka kuwa mwanasheria ya kutetea haki za wenye ulemavu, lakini akasema nikiwa mwanasheria nitakuwa ofisini, ila nikiwa mtangazaji nitawafuata waliko, nitazitoa habari zao, watasaidiwa. Kwa hiyo hivyo vinaweza vikasaidia, kwa sababu zipo occasion nyingi ambazo zinaweza zikafanyika. Sema ni shughuli zinaweza zikafanyika kwa ajili ya kuhakikisha watu wanafahamika, na hawezi wakafahamika. Sasa hivi kuna utandawazi, lazima waonekane. Wataonekanaje? Lazima kamera ziwepo. Sauti yao itasikikaje? Lazima mic iwepo. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Ha.
Na huko kote watafikaje? Lazima usafiri uwepo.
Kabisa. Wakati tunafika tamati hapa, utueleze sasa jinsi ya kukufikia, watu wanakufikiaje na wanawezaje wakamfikia Miriam, na ana ratiba gani na utaratibu gani kwa ajili ya huduma?
Okay, ukitaka kumpata Miriam, ukinipata mimi umempata. 0655 176 222. Hiyo namba ni namba ya ofisi. Tumeiweka hivyo ili uweze kumfikia Miriam vizuri, na iwe kwa ajili ya huduma unataka kumpongeza kufanyaje. Hiyo ina namba, ina WhatsApp pia. Kwa karibu sana. Kuna watu wengine wanahitaji kufanya collab, lakini kwenye collab tumelimit kidogo. Nataka tukifanya collab mtu awe na lengo. Kwa sababu sitamani ile kufanya collab tu kwa ajili ya kutoka. Lengo liwe tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, alafu mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Sasa ili tuzidishiwe hayo, lazima mtu awe na lengo la kufanya kazi ya kumfanya Mungu kwanza, ndio collab inakwenda vizuri. Watu ambao wamefanya nao, wamefanya na Mombek. Mombek sijui kama unamfahamu Julius Mombek. Kuna wimbo ambao amefanya na Miriam, yule kaka Mungu amembariki sana. Yeah. Kwa hiyo tunaweza tukafikiana hivyo, nilikuwa natoa hilo la collab hapo. Na kama kuna lolote, hiyo namba inahusika kwa kila kitu. Kwa hiyo ukitupata basi umempata Miriam pia. Yeah.
Ujumbe wa mwisho ambao unatamani kumpatia yule ambaye amefuatilia mahojiano yetu tangu tunaanza mpaka sasa, unampatia ujumbe gani wakati tunamaliza hapa?
Wakati tunamaliza, mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana yeye anajua kwa nini unapitia hicho unachokipitia. Na usiwashushie hadhi watoto ukidhani kwamba ni mtoto. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Usimdharau mtu kwa sababu ya udhaifu alionao, maana hujui ni nini kimefichwa kwake ambacho kesho kitakuumbua. La mwisho, tuache ukatili kwa watoto. Wazazi na jamii nzima tushikamane, watoto walindwe.
Amina.
Barikiwa.
Barikiwe sana.
Yeah.
Yes, tunamaliza hivyo katika siku ya leo. Ni kushukuru sana sana wewe ambaye umeweza kufuatilia mahojiano haya, na nikukumbushe kwamba kama haujasikia nyimbo za Miriam Chirwa, ingia YouTube. Hapa hapa kwenye YouTube andika Miriam Chirwa Thomas, utaziona nyimbo zake nyingi sana na utaendelea kubarikiwa zaidi na zaidi, na utaelewa kile ambacho ni kipaji kizuri kabisa kutoka kwake. Kwa hiyo fuatilia sana na hakikisha pia unasambaza na kwa wengine nyimbo hizi ziwabariki. Ni nyimbo za Injili na zinavutia sana. Mimi ni Jacktan Msafiri wa Promover TV, lakini nyuma ya kamera yupo Eric Audax. Tumekuwa hapa jijini Dar es Salaam na tumeweza kufanikisha hili kwa uwezo wa Mungu, na nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama.
Lakini pia hakikisha pia una share kwa watu wengine. Kama wewe umekiona hiki kimekubariki, basi sambaza na kwa wengine pia, bila shaka wao watabarikiwa. Kwa hiyo asante sana. Mawasiliano yetu ni yale yale. Una ushuhuda, una masuala ya Injili, simulizi ya kweli, chochote kile ambacho ni kwa utukufu wa Mungu nataka kutushirikisha. Karibu sana kupitia mawasiliano ambayo tumekuwa tukiyataja mara zote, ambayo ni kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074462. Hayo ndio mawasiliano yetu Promover TV. Ukituhitaji wasiliana nasi na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Wakati tunafika mwisho, nilikuahidi kwamba Miriam Chirwa atafunga kipindi leo. Ni mtangazaji huyu tena BBC. Kwa hiyo atatufungia kipindi hapa amalize, na utaona kweli kwamba je, ni mtangazaji ama ametudanganya. Karibu sana, mimi nakuaga na nakukaribisha kwa ajili ya Miriam wakati anafika tamati. Ubarikiwe sana.
Bwana, mimi naitwa Miriam Chirwa, waweza kuniita Michi Dada, ni kirefu cha Miriam Chirwa, sio mbaya, hujakosea, yote ni kwa utukufu wa Mungu. Hii ni Promover TV, unaweza ukasubscribe, ukashare, ukalike na kucomment. Tunakukaribisha sana. Ninafurahia sana leo kuhojiwa na Promover TV. Na kama kuna mwingine ana ushuhuda wake, asikose kuleta. Promover TV ipo kwa ajili yake. Asante.